Baraka za ukoo. Katika maisha yako, jaribu kuangalia baraka za ukoo yenu ama ancestors wako waliacha baraka zao upande gani, either rohoni ama ardhini. Katika birth chart huwa inaongelelea upana sana wa zile baraka ambazo jamii yako iliacha. Na kama huwezi kupata kufahamu undani wa birth chart, jaribu kuangalia ukoo yako, baraka zao huwa ziko upande gani. Tusiwe tunaangalia laana tu, bali pia tunaangalia baraka, maana baraka huwa zipo na baraka ndio huwa zinatumika kufungua ama kuelekeza jamii katika wema, kusaisha. So katika baraka zako, wakati kuna ugumu sana, huwa mtu anajua nikifanya hii na hii baraka nitazipokea, kwa sababu kuna baraka ambazo ancestors wako ama jamii yako iliacha, either upande wa spirituality ama upande wa the physicality. Na ikiwa baraka hizi ziliachwa katika spirituality, ina maana kwa wewe kupata hizi baraka lazima ujipende, ujithamini, ujikubali, ujisikize. Hapo ndio unapata baraka zako. Yaani ina maana chochote ambacho utakifanya lazima uridhike ndani ndio ukifanye, basi hapo ndio breakthrough yako inafanyika. Na kama baraka zako ziko in the physical, ina maana baraka zako ziko kwa kutendea watu mema, ziko kwa kuleta amani kwa watu, ziko kwa katika kufanya nini? Vile vitu ambavyo wewe unavifanya yani katika wenzako. Kumbuka katika maisha yako uko na vitu viwili. You have your lighter side and you have your darker side. Upande wako wa ubaya wako uko kwa ajili ya kukulinda wakati wa hatari, yani kuweka boundary. Na upande wako wa the lighter side uko wakati wa kukaa na wenzako vizuri. So kama baraka zako ziliachwa ardhini, in the physical, katika mambo ya mwilini, ina maana basi wewe kwako wewe kupenya lazima ufanyie wenzako mazuri. So jaribu kuangalia baraka zako ziko wapi, in the spiritual or in the physical. Na kama hujui zaidi, jaribu kuangalia, jitafute wewe mwenyewe ndani. Na kama huwezi kujitafuta, angalia familia yako. Na kama familia yako hujui sana, jaribu kuangalia birth chart yako. Na kama si birth chart, angalia Akashic record. Na kama hujui kujisomea birth chart, mimi ninasoma. So baraka zako ama historia yako, yani ya mema yako kupata, huwa either iko in the spiritual or in the physical. Laana yako, laana za ukoo, vifungo vya ukoo, either huwa iko in the spiritual or in the physical. Na wengine unapata iko both in the spiritual and both in the physical. Unapata jamii haiko aligned na jamii pia inatatizika ardhini. Jaribu kuangalia, je, baraka zipo in the physical and in the spiritual, ama ziko in the spiritual au ziko in the physical? Maana kuna watu aina tatu katika dunia hii. Kuna wale wako purely balanced in the spiritual, kuna wale wako purely balanced in the physical, na kuna wale wako balanced both in the spiritual and in the physical. Wewe uko wapi?